Ijua. Pili niseme ni shukurani kwa Ruto kusikia sauti ya Mungu,
Songeza sauti kidogo, sauti kidogo.
kusikiliza sauti ya Mungu na kumuita Raila. Maneno Ruto anasema akisema ikasemwa kwa mbunge, hiyo ni sauti tu ya Mungu. Ile mbunge Ruto anasema sio yenye anatamka kwa maneno yake, sio hiyo mbunge ni ya mwananchi yenye anatumana, ambapo maneno ya Mungu ni neno fiche. Yeye mwenyewe hawezi jua chenye anasema. Ndio maana zile vitu za muhimu anasema sipelekwe kwa mbunge, lakini ile mbunge anasema ni mbunge ya mwananchi.
Oh, wanasema hii bunge la wananchi.
Akisema mbunge yeye anajua ni zile mbunge sawa, lakini kwa mimi najua chenye anasema. Kwa hivyo ile mbunge anasema yu ni sauti, yu ni Mungu anamwingia anasema hiyo maneno ni hii mbunge ya mwananchi. Akisema sava isaa funguliwa, yeye kwa mdomo yake ajui chenye anasema, but spiritually sava ilifunguliwa na Mungu wakati wale commissioner saba walingawanika, ni Mungu aliwangawa akaonesha ushindi mahali iko. Hiyo ndio ile siku sava ilifunguliwa.
Anasema siku yenye server ilifunguliwa ni ile wakati pale macommissioners waligawana ile siku ya kutangaza kura.
Eh.
Ni Mungu
Ako sawa.
Sava ilifunguliwa na Mungu hiyo siku.
ni Mungu na Mungu. Sawa. Ama naweza ongea na niseme kwa sauti.
Sawa.
Wewe sasa ni
Wacha tu.
Hapana. Nyamazeni.
Na akasema amepeana siku saba. Siku saba ilikuwa ni hii wiki ya nini? Ya Pasaka. Ndio ile Friday Yesu alikufa saa 9, akasema yote yamekwisha. Mapito yote Raila alipita yalikwisha hiyo siku.
Aki watu wa sasa mtasikia aje na unaongea?
Anasema wakati ilipeanwa siku 7 kwa Mungu, Mungu anamaanisha ile mapito yote yenye Raila Amolo Odinga amekuwa akipitia yaliisha baada ya hiyo siku 7 ya Pasaka.
Saa 9 ile Yesu alikata roho akasema yote yamekwisha.
Bana we. We.
Endelea.
Wanaoulizana naye baba alifanyia nini Uhuru, hiyo connection ilifanywa na Mungu. Mungu ndiye aliwaunganisha wakiwa watatu, akiwa na Kalonzo.
Mungu ndiye aliunganisha Raila na Kalonzo wakiwa watatu.
Wacha ongea, wacha tu ongee. Wacha ongee.
So ni kama wale waisi wawili msalabani, mmoja akasalenda ambaye ni Uhuru.
Inaendelea, inaendelea.
Madhe ongea tu.
Ni nabii, msijali, ni nabii.
Hii ni unabii imetoka mbali.
Na anatoka Kisii na siku hizi mnajua wa Kisii ndio wabaya. Sasa msijali, ongea. Order.
Ongea tu. Angalia, anaona sio Martha ni nani?
Mungu, watu wa mafuta ni Raila na Kalonzo.
Watu wenye wamepakwa mafuta hapo, Mungu anasema ni Raila na Kalonzo Musyoka.
Ni Raila.
Hata wale watu walifika Kanaani
Mnyamaze.
ilikuwa ni Moses na Caleb.
Ni kama watu wenye walifika Kanani ni Moses na Caleb.
Hakukuwa na mama hapo.
Hakukuwa na mama hapo.
Na ndio maana unasikia Raila kwa maandamano yake akisema wale ni waoga. Juu Caleb na nini ndio walisema wale wengine waliongopa kufika kule, walisema wale watu tumeona kule ni hatuwezani na wao. Lakini Joshua na Caleb wakasema twende saa hii. Hawakuongopa kitu, wao ndio walifika Canaan.
Sawa sawa madam.
Sasa Raila anatufikisha Kanani. Hiyo ni sauti ya Mungu. Raila anatupeleka Kanani.
Chua.
Oba, madhe ongea vizuri hivyo. Sifu Raila kabisa.
Endelea.
Ile kitu ya muhimu zaidi,
Kitu ya muhimu zaidi, nyamazeni.
Nyamaza.
Kitu ya muhimu sasa tulikuwa tunangoja.
hiyo kitu ya Raila,
Kiti ya Raila
Ilifungwa na Mungu before election.
Ilifungwa na Mungu before election.
Ile mlango Mungu amefunga, kuna wa kufungua.
Mlango Mungu amefunga, hakuna wa kufungua.
Mlango Mungu amefungua, hakuna wa kufunga.
Mlango Mungu amefungua, hakuna wa kufunga.
As long as hiyo kiti ilifungwa before election, wa kufungua ndio aiimbe, angepatikana.
Ehe.
Ongea 1 hour. Hiyo yuko hawezi.
Endelea mama.
Madhe, kumbe unaweza ongea, ongea.
Kwa hivyo,
Yes. Haya, kwa hivyo
Kwa hivyo
na ukiangalia nani pale Lecho wa Ruto akisema ati mtoto yao alizaa tarehe 9 na akosi sio ameshikwa ni omaoma,
ukiangalia Rachel akisema ati mtoto walizaa tarehe 9 na kohosi, ati ameshikwa ni omaoma.
mara ati asiwe ule amekufa wasimbadilishiwe. Sio hivyo, ni Mungu alimuingia aendelee kueleza mtoto wenye wanaondoka naye ni mgani, ni ule amekufa na ndio wao. Juu amesema wao wasimbadilishiwe, na walipewa ule wao, na ule wao alikuwa ndiye maiti.
Hiyo ni prophecy
Kwa hivyo mtoto yao hawakumbadilishiwa.
Okay, anasema hivi wenye wasikii. Rachel Ruto, Mungu alitumia ulimi ya Rachel Ruto kureveal kwamba waliiba kura, akisema wasibadilishiwe mtoto wao mwenye amekufa, wapewe mtoto mwenye ako hai.
Madhe, hii inasoma.
Sasa mtoto mwenye Rachel Ruto sasa mtoto mwenye Rachel Ruto wako naye saa hii waliiba mtoto wa Raila mwenye ako hai.
Walisema wasimbadilishiwe ule wao, na wakapewa ule wao kabisa. Hawakuimba.
Vijana power! Tuna translate.
Simbu endekilia ni sauti ya ni Mungu alimuingia aendelee kuelezea ule mtoto wanaondoka naye ni mgani, ambao ni ule mtoto wao exactly, hawakumbadilishiwa. Wakapewa ule wao na wao ndiye alikuwa amekufa. Kwa hivyo hawakumbadilishiwa juu ile kiti ya baba ilikuwa already imeshafungwa. Kwa hivyo hakuna wa kuingia pale achukue ile kiti ya baba.
Imefungwa.
Kwa hivyo waliendelea kupewa ule tu wao mwenye amekufa. Lakini wao hawajui kama walibeba maiti.
Hapo ni hawajui Ruto, hawajui kama walibeba maiti. President Raila Odinga.
Oh. Huko wacho na.
Inasemekana hivi, sio Oyuko Kimbikimbi ameongea, lakini ni sauti ya Mungu kupitia chombo chake dhaifu.
Nyamaza usikie.
Ruto walibeba mtoto mwenye amekufa, wenye walibadilisiwa, hawajabadilisiwa huyo mtoto wao. Sasa kumaanisha, nikitranslate it prophecy inamaanisha Raila Amolo Odinga ni alishinda
Mtoto ya Raila ako hai na ako safe juu hiyo kiti ilikuwa imefungwa already.
mtoto wa Raila kwa hai.
Wa Raila kowai, wa Ruto amekufa. Hilo huo kwa
Dua mtu na. Aya, cheki. Tufanye order, tufanye hivi. Tulikuwa tumempea huyu mama mnabii time, si ndio? Sasa tumemwongeza dakika ngapi? Dakika 2. Amalize ndio tuendelee na bunge.
Mnabii.
Si hiyo iko sawa?
Mnabii, mimi nitakuona kando.
Ni Mungu amemtuma.
Ah.
Sasa arudie na mnapiga kelele.
Wewe mnyamaze bwana.
Sawa, nyamazeni, nyamazeni.
Mnyamaze.
Heshimuni sauti ya Mungu jamani.